Askofu Mkuu Philip Anyolo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa fedha za uendeshaji zinatolewa kwa wakati na kwa kiasi kinachostahili. Akizungumza wakati wa mkutano wa shule za Kikatoliki, alionya dhidi ya miingiliano ya kisiasa katika masuala ya elimu, akisisitiza kwamba mambo kama hayo yanahatarisha mustakabali wa wanafunzi nchini. Alisisitiza kuwa elimu inapaswa kubaki kuwa kipaumbele, akiwataka viongozi kuzingatia maadili na utulivu katika sera zinazoathiri moja kwa moja maendeleo ya kielimu na ustawi wa wanafunzi.
Education is free, and it was meant to be free. And the more we make it free for people, is the more we are helping them. So even if it's a matter of capitation, we better discuss always very much in details, because if you make any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education.
Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o aliwaongoza